Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate atafuatiwa na Mheshimiwa Yahaya Omar Massare. Tutamalizia na Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga.
Asante Mheshimiwa Spika kunipa nafasi na mimi nichangie. Awali ya yote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa afya na nguvu ya kuendelea kuwatumikia wananchi wangu wa jimbo la Kyerwa. Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya katika taifa hili. Ni ukweli usiopingika, Mheshimiwa Rais amepokea miradi mikubwa na ameiendeleza vizuri, na tunaona anaibua miradi mingine mikubwa. Kwa kweli tuna kila sababu ya kumpongeza, tuna kila sababu ya kuendelea kumwombea ili Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema, aendelee kufanya kazi vizuri. Lakini haya mazuri yote tunayoyaona, tunaamini ni pamoja na wasaidizi wake, hasa hasa akiwemo Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa kazi kubwa unayoifanya ya kusimamia wizara inayokusanya fedha. Ninakupongeza sana ndugu yangu Mwigulu, unafanya kazi kubwa nzuri, songa mbele, tuko pamoja na wewe na ninaamini Mungu atakusaidia kwa kazi hii. Mheshimiwa Spika, niongelee mikoa hii ambayo ni mikoa maskini. Ukiangalia kwenye bajeti zilizopita bado sijaona mkakati na mipango maalum ya serikali kuweka nguvu kwenye hii mikoa maskini. Na miongoni mwa mikoa maskini, nisikitike, mkoa wangu wa Kagera ni miongoni mwa mikoa maskini. Lakini Mheshimiwa Spika, jambo ambalo linasikitisha, ukija kuangalia hii mikoa ambayo ni maskini, ndiyo mikoa ambayo zile fursa za kiuchumi haziko sawasawa. Ukija kuangalia, mimi napakana na nchi ya Uganda. Ukiangalia kwa majirani zetu pale, ukiangalia barabara wamekuja wameleta mpaka mpakani, tena wakavuka wakaingia kwetu kidogo kutuonjesha. Kwetu ukiingia hali ni mbaya. Nimeongelea barabara ya Mgakorongo kwenda mpaka Mrongo, nimeongelea barabara ya Mrushaka kwenda mpaka Mrongo. Barabara hii zimeshatangazwa tenda, lakini shughuli ni kusaini barabara hii ili ziweze kutengenezwa. Mheshimiwa Spika, niombe sana Mheshimiwa Waziri, mkoa wa Kagera tuna fursa nyingi sana, lakini shida iliyopo miundombinu ya barabara sio rafiki. Kwa nikuombe sana Mheshimiwa Mwigulu, mimi ninaamini kazi unayoifanya ni kubwa. Nimejaribu kufuatilia sana baada ya kuona waziri ananiambia baada ya wiki mbili tutakwenda kusaini, baada ya wiki moja tutasaini. Sasa nikafuatilia taarifa za ndani nilizozipata, wanasema shida ni fedha. Sasa ndugu yangu Mwigulu, wewe ndiye mwenye fedha, nikuombe sana sana, barabara hii ambayo ni ya Mrushaka kwenda mpaka Mrongo, barabara ya Mgakorongo, barabara hizi zisainiwe ili tuweze kuinua uchumi wa mkoa wa Kagera. Kyerwa ni sisi tunalima kahawa nyingi sana, lakini nguvu tunayotumia kuisafirisha kahawa hii kwenye barabara hizi mbovu, unakuta tunatumia gharama kubwa ambayo tungeweza kutumia gharama kidogo. Lakini mikoa hii ambayo ni maskini, Mheshimiwa Spika, ndio mikoa ambayo hata umeme wa uhakika hakuna. Umeme kwa siku unaweza ukakatika zaidi ya mara 10. Kweli hapo tunategemea hao wananchi wanaweza wakaendelea? Tunaweza tukainua uchumi wao? Mimi kwangu nina vitongoji 617. Kati ya vitongoji hivyo 617, vitongoji 400 havina umeme. Mnategemea hao wananchi watainuka kweli? Lakini mikoa hii ambayo ni maskini, fuatilia muangalie miradi ya maji ni midogo sana. Hata hiyo iliyopo bado fedha inayoletwa. Kwangu mimi nina mradi wa Nkwenda mpaka Chanya, nina mradi wa Isingiro, nina mradi wa Mabira. Miradi hii inavyokwenda inaenda kwa kusuasua kwa sababu fedha haiji kwa wakati. Kwa niombe sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Mikoa hii ambayo ni maskini, mweke mpango maalum namna gani ya kuboresha miundombinu, namna gani ya kuipelekea miradi ya maji, namna gani ambao mnaweza mkaipelekea umeme wa uhakika, ili tuone hii mikoa kama inaweza ikainuka. Lakini jambo lingine ambalo nilisemee Mheshimiwa Spika ni swala la kahawa. Kahawa ni mazao ya kimkakati. Lakini zao hili mimi nipongeze kwa sehemu, serikali imejitahidi ndani ya miaka hii miwili ya mama yetu Mama Samia, kahawa tulikuwa tunauza bila utaratibu, lakini angalau tumeweza kuipeleka kwenye mnada, bei angalau inaweza kuonekana. Lakini bado niombe sana serikali ifanye utafiti, kwa nini nchi jirani Uganda kahawa bei iko juu kuliko Tanzania? Tunafanya kazi kubwa ya kupambana na watu wanaofanya magendo. Hebu tufuatilie hawa Uganda wanauza wapi? Mimi ninaamini soko la kahawa dunia nzima ni moja. Sasa hawa Uganda wanauza wapi? Tufanye utafiti wa uhakika ili tuweze wakulima hawa kuwapa bei nzuri, tuondoe hii biashara inayoendelea, biashara ya magendo, na kuanza kukimbizana na watu, kuwapiga na kufanya mambo mengine, kwa sababu hatuwezi kuzuia. Kama huna bei nzuri, jirani yako ana bei nzuri, watu watakimbia. Mimi mbunge siungi mkono biashara ya magendo, lakini unazuiaje? Kwa niombe sana serikali iliangalie. Lakini kwenye swala la kahawa kuna hii biashara ya Butura inayoendelea. Biashara hii lazima tuje na mpango wa kuwawezesha hawa wakulima wangalau waweze kupata fedha ambayo itawasaidia pale wanapoanza kuhudumia hii kahawa mpaka wanapofika kipindi cha kuvuna, awe na fedha ya kumsaidia kuhudumia kahawa mpaka anaipeleka kwenye soko. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Waziri, umeongelea swala la makusanyo, na kwenye hotuba yako ukaeleza mwamko mdogo wa watu kulipa kodi. Ndugu zangu, mimi nilikuwa namuomba sana Mungu, ni kwa nini Watanzania hatutaki kulipa kodi na hatutaki hata kudai risiti tu? Unatoa fedha yako mfukoni, unaenda kununua kitu, lakini unaona haikuhusu. Ni kwa sababu hatuna upendo na taifa letu. Niwaombe sana waheshimiwa wabunge, na nianze na sisi humu ndani. Leo tumekuja hapa, kila mmoja anaeleza nataka barabara, nataka maji, lakini wewe umewajibika vipi kuhamasisha wananchi wako, kuhamasisha wafanyabiashara ulionao? Lakini wewe mwenyewe binafsi unapoenda kununua vitu, ni mara ngapi umedai risiti? Wafanyabiashara wengi mko humu ndani, ni mara ngapi mmeiibia serikali? Alafu tunakuja hapa tunataka barabara. Kila mmoja awajibike kwenye nafasi yake. Tulitangulize taifa, Tutangulize taifa mbele, tuwe na upendo kwa taifa letu. Miradi hii tunayoidai sio kwa faida ya Mwigulu wala sio kwa faida ya Mama Samia tu, ni kwa faida ya Watanzania wote. Wote tukiwa na moyo wa upendo kwa taifa, tukalitanguliza taifa. Unapoenda kununua kitu ukadai risiti, mimi hata kama ni shilingi 5,000 lazima unipe risiti, vinginevyo utarudisha hela yangu. Hebu tuwe na moyo wa kulitanguliza taifa, tudai risiti, tukalipe kodi. Mimi nina uhakika Mheshimiwa Mwigulu, hela mnayoikusanya, na hili jambo ninalowaambia nimemuomba Mungu na nina uhakika Mungu alichosema na mimi ni sawa. Watanzania hatuna upendo na taifa letu. Nina uhakika Mheshimiwa Mwigulu, kama kila Mtanzania akisimama kwenye nafasi yake, akalipa kodi sawasawa, akadai risiti anapoenda kununua, hela tunaoweza kukusanya peke yake inaweza ikakamilisha miradi yote. Kwa niwaombe sana ndugu zangu, kila mmoja awajibike. Wafanyabiashara wanapodai, serikali iwahudumie na wao wawe tayari kuhakikisha wanalipa kodi kwa uaminifu. Sisi wabunge tunapokwenda tunasema tunataka barabara, tunataka miradi ya maji, tunataka umeme, na sisi tuwajibike, tuwe waaminifu kulipa kodi, tuwe waaminifu kuhakikisha tunafanyaje, tunadai risiti tunaponunua bidhaa. Lakini jambo lingine,
Asante sana Mheshimiwa, kengele ya pili imeshagonga.
nakushukuru Mheshimiwa Spika, asante sana, naunga mkono hoja.
Asante sana.
Mheshimiwa Yahaya Omar Massare atafuatiwa na Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga.